Mwakilishi wa mkurugenzi wa habari maelezo, Kenneth Mbaya, mkurugenzi wa chama klabu ya waandishi wa habari hapa Tanzania, dada Nancy kutoka UNESCO Umoja wa Mataifa, waandishi wa habari wote mlioko huku pamoja na makamishna wa Jeshi la Polisi, habari za asubuhi. Mbona kama mjanywa chai ndugu zangu? Habari za asubuhi. Sawa sawa. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wenzetu wa UNESCO kwa eneo hili kwanza kukaa hapa, lakini wenzetu wa UTPC kwa kuona kwamba swala kama hili la umuhimu kabisa lazima tushirikiane kwa pamoja kama wadau ambao tumekuwa ni wadau wakubwa sana inapokuja swala la haki na usalama wa waandishi wa habari hapa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi na wadau mbalimbali ikiwemo UNESCO, ikiwemo waandishi wa habari, taasisi zenu. Waandishi wa habari mlioko hapa, nyinyi ni mashahidi kwamba sisi tumekuwa siku zote karibu na nyinyi. Taasisi zenu zinapokuwa na shughuli kama hii, tunakubali kuungana kwa pamoja, kwa sababu tunaamini nguvu ya pamoja inasaidia sana kurekebisha mambo na kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo natakuwa tuendeleze. Leo ni UTPC, kesho mwingine akija tutaendelea kufanya mambo haya mazuri kwa pamoja. Lakini kikubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi wa habari ni wadau wakubwa sana inapokuja swala la uchaguzi. Ni kiungo kikubwa kwa sababu uchaguzi ni nafasi ya watu kusema sema. Yaani chakula kikubwa wakati wa uchaguzi ni maneno. Yaani kusema sema ni wakati na taarifa ni wakati, ni jambo la muhimu sana wakati wa uchaguzi. Na anayeweza kusaidia maneno yavuke kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, au hoja za wagombea zitoke sehemu moja kwenda kwa wananchi, au hoja za wananchi zitoke kwa wananchi kwenda kwa wagombea, ni waandishi wa habari. Kwa hiyo ni wadau wakubwa na ni kiungo kikubwa, na sisi hatujawahi kuwasahau wakati wote tunapokuja kwenye uchaguzi. Na hata mwaka jana tulikuwa nao wengi tu katika kuelekea kuandaa kufanya shughuli zao vizuri katika uchaguzi. Lakini katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakumbana na changamoto nyingi wakati mwingine. Na ndio maana tumeona tuwe na nyinyi leo, kwa sababu ndio walinzi wa usalama na haki za wadau wa uchaguzi. Waandishi wa habari wamekuwa wakikamatwa, wakati mwingine kuzuiwa kufanya kazi zao wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa wa usalama wa uchaguzi, pengine mdahalo kama huu utatusaidia kuweka mazingira mazuri kama alivyosema ndugu Kenneth Mbaya hapa, kuelekea kwenye uchaguzi, hasa kwa upande wa waandishi wa habari. Sisi huwa tunaandaa makundi mengi, lakini leo tunazungumza waandishi wa habari kwa sababu tunajua wadau wa uchaguzi ni wengi. CSOs ni wadau wa uchaguzi, mawakili, mahakama, wadau wengi, lakini leo tunazungumza waandishi wa habari katika kuhakikisha kwamba wananchi wanahabarishwa vizuri masuala ya uchaguzi, lakini pia wagombea wanapata nafasi nzuri ya taarifa zao kuwafikia wananchi. Lakini waandishi hawawezi kufanya hizo kazi bila kulindwa, bila kuhakikishiwa usalama wao wanapokuwa katika kazi zao. Kwa hiyo tutaomba sana jeshi lako liweze kuhakikisha kwamba hawa wanabakia salama wakati wote wa uchaguzi, kampeni na hata mwisho. Lakini jambo lingine la msingi ni kwenu waandishi wa habari. Ni wasii tu na nyinyi wakati mwingine, ili muendelee kubaki salama ni lazima ku maintain zile standard. Nadhani baadaye mtakuja kufundishwa. Lazima na nyinyi maintain zile standard za kiuandishi, kwa kujaribu kutokuchukua upande wakati wa uchaguzi. Mnabakiwa mbakie katikati, kazi yenu ni kuhabarisha, kwa sababu ukichukua upande ukaanza kuvaa nguo ya chama fulani, ikitokea kwamba kuna mvutano baina ya vyama na wewe unajumuishwa mle ndani. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia maadili wakati wa uchaguzi, wakati wa kuripoti, ili muendelee kubakia salama. Kubaki salama sio tu upande wa sheria au wanaosimamia usalama, lakini hata na nyinyi wenyewe mnajiwekaje wakati wa uchaguzi ili msipelekee kupoteza usalama wenu. Kwa kusisitiza tu ni kwamba wakati wa uchaguzi jukumu usalama wa waandishi hautegemei tu vyombo vya usalama, unategemea na wewe pia umekaaje. Kwa hiyo mimi niwasihi sana tuendelee kulinda tasnia yetu ya waandishi wa habari, lakini pia wakati huo huo tukikumbushana majukumu yetu kama waandishi wa habari, nini mnapaswa kufanya, nini mnapaswa kufanya ili tuendelee kubaki salama. Mwishoni kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi na mgeni rasmi, sisi tupo tayari siku zote kufanya majadiliano, kutoa fursa hizi, na nikushukuru kwamba nitumie fursa hii kushukuru, umetoa nafasi nzuri sana mwaka jana ya Jeshi la Polisi kuweza kukaa na sisi kujadiliana mambo haya ya usalama wa uchaguzi, na wakati wote tutakapokuwa na fursa hii, hata wakati huu kuelekea kwenye uchaguzi, uwe tayari kutupatia fursa hiyo kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja.
Na kuhakikisha kwamba sisi wote tunashirikiana kujenga nchi yetu. Naomba tuwapigie makofi Jeshi la Polisi kwa sababu moja, ndio taasisi ambayo iko karibu sana kuinteract na wadau. Nadhani hawajawahi kuishiwa wadau, kwa sababu ziko taasisi nyingine nyingi za kiserikali kufungua milango yao kwa ajili ya wadau kama hivi ni ngumu sana, lakini Jeshi la Polisi nadhani linaongoza sana kufanya kazi na wadau, kwa sababu hili ni jeshi la wananchi, lipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo sisi wadau tunapoona kwamba kuna mambo fulani ya kukaa pamoja, wamekuwa karibu sana. Kwa kumalizia tu niseme asanteni sana na niwatakie mdahalo mzuri kwa siku ya leo. Asante sana.